Sababu huwa naandika ili kusudi nisiseme kirefu, lakini nimehesabu vidole vinne tu hivi ndio nitakachosema. Cha kwanza niseme juu ya mama. Katika mzunguko wa maisha ilifika mahali mama akawa rafiki yangu mkubwa sana, na watoto wa familia hii kwa sababu walinizoea wakamwita girlfriend wangu. Lakini kulikuwa na matukio ya misukosuko. Sasa watu ambao hawakulelewa nyumbani kwao walianza kunitukana kwa sababu ya kuona ukaribu wangu na Ebenezer Laizer. Ebenezer Laizer nilimfahamu tangu UKWATA. Alipoingia kipindi cha kusoma chuo kikuu, na kama alivyowaambia, mimi ndio muasisi wa chuo kikuu cha Iringa, na in fact hakuna mtu aliyetaja chuo kikuu kabla yangu. Mimi nilitaja mwaka 1987 Septemba. Kwa hiyo wote wamefuata baada ya hapo. Kwa hiyo nilimfuatilia ndugu yangu Dr. Ebenezer mpaka nikahakikisha ameingia chuoni. Yeye huwa na maelezo marefu mazuri. Na alipoingia chuoni alisema nani atalipa ada? Sasa mwanzo naliona kama nina mzaha. Nikamwambia Mungu atakulipia ada. Wewe unamwambia Mungu gani afu kulipia ada? Kweli akapambana, hakuingia na ada. Wakatokea wazungu wawili wakasema sisi tunakulipia ada. Akawa ndio Mungu wake mpaka hapa amefika udaktari. Mungu anamlipia nini? Ada. Sasa mimi nikaingia kwenye misukosuko. Mmeniambia hii TV inaonyesha sijui inchi ngapi, wacha hiyo hivyo. Watasema imeongea Profesa Owdenburg Mbegela. Ni hivi, kipindi fulani shetani akiingia hata kanisani, watu wanagombea madaraka. Sasa katika kugombea madaraka waliona tishio ni Mbegela. Sasa ili Mbegela siende kutuvuruga, tumchafue. Sasa katika kunichafua wakanipa zawadi, wakasema Ebenezer ni mtoto wa mimi, nilimzaa ninaposoma Makumira. Kwa hiyo mama huyu ndiye amezaa na mimi. Mama aliposikia akasema hewala, asante sana, kama na hiyo zawadi safi sana. Sasa misukosuko ilipoendelea, nikawa siwezi kukaa kwenye, nikifika hapa Arusha aidha nitalala kwa Maeda kule Kusariva ama nalala hapa. Sasa nataka niwaambie, sifa nyingi mmempa. Sifa ya uhakika ambayo alifanya kwangu, alikuwa Msamaria mwema. Nilipokuwa nawindwa mahali pa kujificha ni hapa. Kwa hiyo ndugu zangu ninyi wa nyumba ya huyu mama, mkisikia mimi nimeshanyanyuka, msije mikono mitupu, hela watapokea wengine, lakini mimi mnitafutie ua ama udongo muweke pale ninapolala, ili ni udongo wangu uchanganyike na ndugu yangu baba na mama. Na kwa sababu baba alikuwa mwinjilisti, katika viongozi wa kanisa nao waheshimu namba moja. Mchungaji useme si waheshimu, na waheshimu wainjilisti. Hao ndio wanaoanzisha mitaa na nini. Sisi tukifika pale, unatoa hotuba, unakula nyama ya kuku, huyo umeondoka, unaacha kazi kwa wainjilisti. Mama kwangu ni rafiki, ni Msamaria mwema, ni ndugu. Na jambo la pili niseme juu ya watoto wote walipotambua hiyo waliniadopt. Wengine waliniita baba, wengine bwana mdogo, wengine kaka, lakini mimi ni mzee kwa kweli na miaka 73. Kwa hiyo ni mzee kabisa. Kwa hiyo waliniadopt. Hakuna siku nilipofika hapa nikiwa mgeni, mimi ni mwenyeji. Ingeishangaza mbingu kwamba siji kumwaga huyu mama. Kwa hiyo niliposikia nikasema nitafute akili yoyote iliyopatikana. Nimeondoka leo saa 9 usiku Iringa. Nimeingia hapa bado nasinzia. Nina ugonjwa wa moyo wakasema nisinywe kahawa, nikasema kwa ajili ya mama kahawa na kunywa. Sitakufa bali nitaishi. Nitasema kama anavyosema mchungaji, shindwa ulegee. La tatu niseme na wanafamilia, nitaendelea kuwa mwenzenu, ndugu yenu, rafiki, Vyovyote mtakavyopenda nihudumiane na ninyi, na nataka niwashukuru pia pamoja na Ebeneza kwamba tulisaidiana mwaka jana na mwaka huu amesaidia sana kukiokoa chuo chetu kilipokuwa kimevamiwa na manyang'au. Sasa kama manyang'au ni tusi, basi nitaomba msamaha Jumapili. Lakini pia tuna Margaret Liza. Sasa hivi afadhali nyinyi polisi yule pale polisi mmejirekebisha, mmesema tunaposafiri tuwe tunawasha taa ngwali ngwali ngwali, angalau hatukamatwi. Ndio maana leo nimefika mapema. Sasa ilikuwa nikisafiri nikijua hapa nitanaswa, nampigia Margaret, Margaret, mimi nasafiri. Anasema utakamatwa. Naambia nimevaa kola na msalaba, anasema nimevaa. Anasema haya, nenda. Kwa hiyo amekuwa msaada mkubwa kwa kanisa na wachungaji. Kwa hiyo hicho cheo kiendelee kupanda tu rafiki yangu. La mwisho, ndugu zangu wa Moshono, kwa njia ya familia hii nawapenda, nawaheshimu, nitashirikiana na ninyi daima.
Amen.
Bwana awabariki.